Mwamko mpya kwa wenyeji na wakulima zaidi ya 100 wa wadi ya Marachi huko Butula, kaunti ya Busia, ambao wamegeukia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Licha ya wadi hiyo kuwa na historia ya umaskini katika miaka ya hapo awali, ni baada ya idara ya kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia kuanzisha mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ambao kwa sasa umeinua maradufu kiwango cha uzalishaji wa maziwa kwa wafugaji.
Katika kijiji cha Emwaku, wakulima wengi hapa walihofia kujitosa katika ufugaji wa ng'ombe hawa wa gredi kwa dhana kuwa mahitaji yao ni mengi. Mkulima huyu ambaye ni mmoja walionufaika na mradi huu wa ng'ombe wa maziwa anasema amepata faida kubwa.
Usubuhi huwa ananipa lita 4, jioni lita 4. Maziwa ya usubuhi mimi huwa napeleka kwa shule penye hao watoto wangu tano wanasomeanga. Alafu mimi ya jioni ndio mimi huwa natumia. Ni kama niliajiriwa na hiyo ng'ombe.
Crispinus Odhiambo ni mkulima wa pili kutoka kijiji cha Boma la B aliyepata ng'ombe wa maziwa miaka 3 iliyopita na sasa maisha yake yamebadilika kimapato kama anavyotuelezea. Ng'ombe huyu anayefahamika kama Rosie amempa ajira kumsomeshea watoto mbali na kurahisisha mahitaji ya familia kifedha.
Asubuhi inanipea shilingi 400, jioni inanipea shilingi 600. Imesongeza shida zenye nilikuwa nazo mbali kidogo. Mambo na school fees inanilipia. Mtoto wa kwanza ameshamaliza shule.
Je, ni nini kilichochea kuanzishwa kwa mradi huu wa ng'ombe wa maziwa katika kijiji hiki?
Nilifurahia sana nikiona wakulima kusema kwamba mheshimiwa, naweza toa lita 10 asubuhi ya maziwa, jioni naweza toa pia lita 8 ya maziwa. Nikapatupatia pia fursa kubwa sana angalau ya kuagiza hizi ng'ombe na kuomba gavana ili watu wetu, wakulima wetu waweze kupata hizi ng'ombe na waweze tu pia kujitegemea, angalau wanatoa maziwa vizuri. Na nikitembea katika wadi hii naona maziwa pia imeongezeka.
Katika mgao wa kifedha wa mwaka 2021 na 2022, serikali ya kaunti ya Busia imeongeza ng'ombe 41 katika wadi hii ya Marachi ya Mashariki, hivyo kuongeza idadi ya wale ambao wamenufaika kwa mradi huu. Susan Nyarotso ni mmoja wa wale ambao wamepata ng'ombe wa maziwa kwenye awamu ya mwaka huu kwenye hafla ambayo ilifanyika katika shule moja ya msingi hapa.
Nimepata mafunzo ya kutosha. Nimeambiwa hii ng'ombe itakuwa inatibiwa kila wakati, kwa maana kunaweza kuwa na ugonjwa yenye inaweza kuja karibu karibu, kwa maana inatakana ukae nayo ukiitunza, ukiona kama ni mgonjwa unaita daktari mara moja aitibu.
Mbali na wenyeji kunufaika na maziwa, ng'ombe hao wamewapa mbolea ambayo inatumika mashambani kwa kilimo mbalimbali na kuuzia majirani. Kwa sasa wanaelezea kufurahia mradi huo ambao umebadili pakubwa hali yao ya maisha.
Huwa naanza kuweka mbolea yake kuanzia Januari, ikifika Disemba huwa nauza kwa hiyo mbolea, huwa nauza kwa kanda moja kwa shilingi 3,000 na ninaona inanisaidia.
Na pia nimefurahi kuona kwamba kuna wale ambao baadhi walipanda nyasi ya ng'ombe, Napier grass na ile ambayo inaitwa Brachiaria. So utapata kwamba kuna exchange ya hela mahali pale.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka wodi ya Marachi ya Mashariki, eneo bunge la Butula County.